Lala nayo baba, atakuwa ni machungwa kelenge na kuamini.
Eh.
Lala nayo baba, nunua machungwa ukalale nayo baba mkongwe. Una wasiwasi gani wewe ni dereva?
Eh.
Yatakiwa ununue machungwa ukale njiani. Dereva gari imekubana, ukisashiwa wakutwa una hata keki, machungwa pia una. We dereva au derere? Kwa hiyo itupe na madereva bwana, au vipi?
Sawa. Ndio bwana.
Tuangalie sheria za barabarani.
Eh.
Si tulijua trafiki ni mchana, kumbe hata usiku wanatakiwa wafanye na tuwashukuru wanafanya kazi.
Eh. Wafanye kazi. Eh, fanya kazi bwana. Eh.
Ukiovateki pabaya imekula kwako, lazima ibeti.
Mm. Eh. Eh.
Umenielewa? Kwa uwezo huo bwana, mi naona traffic wafanya kitu bora.
Eh. Wafanya kazi bora.
Bamkongwe, vipi baba?
Baba haina noma baba mkongwe.
Vijana siku hizi bana hawataki kutafuta hela.
Sasa wenzao hawa hapa wametoka Kigoma, wauza mpaka sambusa, ndio umenielewa?
Ndio, ndio,
Ustazi huyo auza alikasusu huyo, atupa ubingwa nyumbani. Hawasemaje baba mkongwe?
ndio.
Eh? Sasa unadhani kijana wa sasa hivi kama hataki kutafuta hela basi ujue nyumbani njipu la kwapa hilo haliminyiki.
Mm.
Ni wale watoto ambao ukifoka naye mama yake kaja juu, wamzia mtoto wewe, humtaki na wote sura yako.
Mm.
Mtoto amuona kabisa ageuka yai mwana huyu, aoza ukubwani. Hawasemaje? Lakini mama mtu amkuta kaja, wamzia mtoto amfatafata, kwani mna maudhi gani na baba yako wewe Selemani?
Kabisa ni
Kumbe hamna lolote. Umenielewa? Saa nyingine mama naye anaweza akakufugia jipu la kwapa nyumbani mke. Ndio maana watoto watakiwa tuwafundishe biashara hata ndogo ndogo za ujasiriamali.
kabisa.
Huyu hapa kafeli form 4. Baba baba.
Bamkongwe, vipi mbona kunywa alkasusi tena?
Baba. Baba nanywa kasusi.
Mhm.
Wajua timu yangu mimi yakosa ubingwa sana Simba. Mpaka apigwa bao 5 baba.
Ah, matobwe.
Sasa nataka ninywe alikasusu na mimi nipige bao 6. Yaani safari Simba ikiingia uwanjani tu mtu kala 6.
Ah. Ah.
Mcheu mimi nakwambia baba.
Sita gani? Nani akafunge sita?
6. Si ndio maana nahimiza wachezaji wale alikasusu.
Ah, labda
Yaani akiingia uwanjani viungo vyake kidogo humu jointi kwa sababu ina asali.
eh.
Umenielewa? Yaweka sana glisi. Yaani anaingia na jogging yeye.
Ndio.
Sasa mimi nataka timu yangu kwa nini ifungwe bao 5 bwana, imenkirisha wewe.
Ah,
Sasa nataka safari hii ifunge, ndio maana nanywa alikasusu.
kabisa.
Maana uwanja ule sio mchezo baba, kwa Mkapa.
Mm.
Kiingia kutoka mtu matatizo pale.
Eh. Haya bana. Baba mkongwe, vipi baba, unaonaje huu mwaka huu tena, mwaka mpya huu?
Baba baba. Huu mwaka inshallah, mwaka huu nauombea uwe na neema.
Naam.
Umenielewa, na amani.
Ndio.
Juma nipata eh?
Ndio.
Na namuombea mama yetu pia mwaka huu awe na afya njema.
Mhm. Amina.
Umenielewa eh? Twende kwa raha mustarehe kama hivi tulivyo.
Mhm.
Au unasemaje baba mkongwe?
Kabisa.
Baba, hamna kitu utajiri kama afya na amani. Ni utajiri huu kama sikujenga, yani hata nikose gorofa.
Ndio. Ndio.
Lakini kama nina afya na amani baba, na hala pazuri, mpira unaolia wa baskeli sio bunduki wala nini.
Mhm. Ndio. Ndio.
Umenipata bwana? Yaani sasa na mwaka niumalizie Kongo kuliko nikumalizia kwenye kisiwa changu cha amani Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wasemaje?
Kabisa.
Najisikia raha sana. Ndio maana nauombea mwaka pia unaokuja uwe wa neema.
Ndio.
Vijana wanaojidai waleta vurugu mtaani na wakabidhi wazee wenyewe wa Ngwasuma.
Mm. Ndio.
Tuliza mtoto asiyeelewa mtaani. Kwa mwaka huu mpya uwe wa neema, mwaka wa mama huu.
Ehe.
Au wasemaje?
Ndio kabisa.
Kwa uwe wa neema yani. Usije na shari huu mwaka. Huyo atakayejidai kiburi kwenye mwaka mpya, basi mimi nawaruhusu wazee wa Ngwasuma, buti mnazo mpya nyinyi.
Kabisa.
Au vipi?
Mhm.
Wanyosheni miguu kinachotakiwa. Wajifue. Au wasemaje? Atandika. Tia kwenye pila, kujai kule, sondeka. Au unasemaje? Ili mwaka upate neema zaidi.
Ndio.
Atakayeleta kiburi na mwaka huu wapi? Alembata. Ajainukie mwakani.
Eh.
Uzira yake. Au wasemaje mkongwe? Yani
Master, vipi baba?
Master. Haina noma ba mkongwe.
Aniambie.
Kuzuri tena imetulia.
Naona sasa hivi saa 10, naona sasa hivi saa 12 lakini joto kali.
Nimetulia joto kali, na hapa nilipo nilikuwa natasubiri nimeacha nyumbani, sasa hivi navuta uradi tu.
Mhm.
Niko nyuma kwenye nyumba yangu, Nimetuliza kwenye kijimuembe, sina wasiwasi na kijipikipiki changu kibata hichi. Mwenyewe ngekuta mafuriko hichi na kikokota.
Ah. Ndo kile pale cha baba mkongwe hicho.
Ndio riziki yangu. Wenzangu wenye makruza acha abaki na makruza yao. Mimi mwenye pikipiki kibata ndio Mungu alichonipa.
Mhm.
Au wasemaje?
Kipikipiki kibata.
Siwezi hichi hapa siwezi kumlaumu Mungu.
Kile.
Wenye maxiorara ni yao, wenye huo ni yao zao, wenye boxer zao na magari madogo makruza yote yenu.
Mm. Mhm.
Mimi narizika na hiki changu nilicho nacho.
Ndio.
Jioni ndala kulasini, sina wasiwasi na alajue ghorofa ya tano. Wamesema banu wala sakanu sanu wala rajau.
Mm.
Mimi nitakijenga sitakikaa, nitakilima sitokila, ndako sitorudi, nitaondoka na pamba za masikio baba yangu. Juu mmefunga kapi kifua, au wasemaje?
Kabisa.
Mlangoni amesimama ngamia, chuma inaondoka baba.